To me, it is an honor and a privilege at the same time to be part of the launch of this project that is gender-based violence prevention and response.
46% of women in Isiolo apparently have witnessed GBV in one way or the other. 66% have undergone FGM. I would like all of us just to have a little look on the left and on the right. This means that every second woman being here has suffered of GBV.
Fanya kazi kwa sababu walikuwa wanaangalia pia ni nani anafanya kazi sana, ni nani anafanya kazi lakini hana pesa. Kwa hivyo zile majina zilikuwa nyingi, lakini walikuja waka shortlist na kuselect 10.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Shirika la Plan International limezindua mradi unaohusu dhulma za kijinsia na jinsi ya kushughulikia janga hilo katika kaunti ya Isiolo. Shirika hilo likiongozwa na mkurugenzi mkuu George Otim limesisitiza haja ya ushirikiano wake na mashirika ya kijamii na serikali ili kupunguza visa hivyo. Kaunti ya Isiolo ni mojawapo ya maeneo yaliyo na visa vingi vya dhulma hizi, tamaduni potovu zikichangia pakubwa.
To me, it is an honor and a privilege at the same time to be part of the launch of this project that is gender-based violence prevention and response, funded by Swiss Development Cooperation. And this program covers some of the countries in the Horn of Africa, including Kenya, Ethiopia, and Somalia. That's why we have the overall project manager from Ethiopia present here, and we give appreciation to Swiss Development Cooperation. At Plan International, we have a very bold strategic objective of ending teenage pregnancy and all sorts of violence against girls. It's a very bold objective that we are trying to work with. And we have chosen this based on the context and the work that we do, and also informed by our global priority, where we seek for a world that advances the right of the children and equality for girls. So all our projects, all our policy, all our partners are informed by this. And in order to help us deliver this strategic objective, we have four core program area where we work in. The first one is sexual reproductive health and rights. And the second one is prevention and responding to gender-based violence and all sorts of discrimination. And then another one is protecting girls and young children in crisis. This is where our emergency work comes in. And then the big one is around youth-led climate change adaptation, and then also creating green job and innovation. This is the key area where we work in. Now, since Plan started its work in Kenya in 1982, we have been working with community, delivering community-based approach, where the community are at the center of leading all our intervention, and we listen to them as we do our work. But now let me address this question, why are we here? I know in Kenya there's quite a lot of progress in terms of policy and working toward addressing gender equality, but still, the gap still exists a lot, especially when you look at climate effect, whether drought or flooding. The group that are disproportionately affected are women and children. This is where you see the spike in forced early child marriages. You see girls dropping out of school. You also see child labor. And And then also harmful practices like FGM sparking up, and that one has negative impact on women. And then also looking at the issue of poverty and equal power dynamic, and then limited access to education, and then inclusiveness. That's why at Plan we implement what is called gender transformative approach, where we work to address the root causes of gender discrimination from the policy perspective, from behavior and practices that we normally do, budget frameworks, and also cultural norm by shaping the norm so that we work in a situation where everybody is equal.
Usemi wake umeungwa mkono na Martina Durel, kiongozi wa shirika la Uswizi ukanda wa Afrika, mfadhili wa mradi huu kutoka Uswizi, akieleza kuwa mradi huu utakuwa na manufaa makubwa kwa wakazi wa kaunti hii na walioathirika na dhulma hizi kwa njia moja au nyingine. Martina ameeleza usaidizi wa shirika hilo la Uswizi ili kuhakikisha tunapunguza visa hivyo.
The Swiss government has always put a strong emphasis on gender and gender equality. And I think the slogan from Plan International, let's not stop until we are all equal, should be the slogan of the coming years. We shall not stop. This is an important milestone. As you will hear afterwards, it's a program that is taking place not only in Kenya, but also in Ethiopia and in Somalia. And what we aspire is that not only the women-led organizations that are here in Isiolo can connect, but also can connect with the ones in Ethiopia and in Somalia, and we can create one big alliance of powerful women working on GBV. So why is it that 50% of the population is not equal? I would like to thank Plan International actually for taking up that challenge, to working on it. And yesterday we were witnessing, talking to the women-led organizations here already, all that work that is done in the communities. You are amazing. And what we try to do with Plan is supporting you, strengthening you, so you can do your work even better and change lives. 46% of women in Isiolo apparently have witnessed GBV in one way or the other. 66% have undergone FGM. I would like all of us just to have a little look on the left and on the right. This means that every second woman being here has suffered of GBV. It is the sisters, it is your mothers, it's your daughters, it's ourselves. So I think it's important to put a face on what we try to do. These are not only statistics. Huh? One important factor, and some of my previous speakers have said it, is also that shame that comes with it. How is it that a survivor doesn't feel comfortable to come forward, to talk about it, and get support? That is the problem, right? We should applaud all these brave women and girls, and we should enable them to be free and safe to speak, because it's only when we speak up that we can change things.
Serikali kuu ikiongozwa na naibu county commissioner Christopher Siele imeelezea kujitolea kwake kupigana na dhulma hizi. Kamishna kutoka tume ya NGEC inayoshughulikia masuala ya usawa na ambaye ndiye mgeni Mheshimiwa Michael Nzomo katika hafla hiyo alilalamika kuwa wakazi wa Isiolo wanaficha dhulma hizi, akihusisha haya na tamaduni.
Kama tume la usawa na jinsia, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumefanya nchini mote, lakini nchini kote, lakini hapa kwa kaunti ya Isiolo, ushirikiano ambao tumekuwa na Plan International wakipata muungo wa fedha na serikali ya Uswizi, ni kwamba huu mradi tunataka uwe mashinani pale. Miradi ya wanawake ambayo imeongozwa na wanawake kwa kuwe ndio wa kwanza kuangalia ni nini ambalo laweza fanywa huko mashinani, ndio tumalizane na hili janga la GBV. Lile ambalo tumeona hapa kwa Kaunti ya Isiolo ni kwamba there is ile tunaita conspiracy of silence, ambapo kesi mingi hazifiki kwa vifaa vyetu ama asasi zetu za usalama, hazifikii polisi, zinamaliziwa pale. Na hili tunaweza kwanza kusema labda ni mambo ya kidini ama mambo ya culture ambayo iko hapa, ambao kuna hii masla. But kwa hiki kikao cha leo, ile kitu ambayo tumesema ni kwamba some of these cases, kesi ya defilement, hauwezi fanya alternative dispute resolution mechanism. Lazima asasi zetu za kiusalama zifikiwe na huu ujumbe ndio waweze kuchukua hatua. Kuna jambo lingine ambalo limesemwa about rescue centers. Kuna mfano mmoja ambao tumepatiwa na Deputy County Commissioner wa mtoto mmoja ambaye alinajisiwa, akapata mimba, akazaa na akafukuzwa kwao nyumbani. Kwa kaunti ya Isiolo hatuna hizo rescue centers ambapo angeenda.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Gender Watch Isiolo, Grace Lolim, ameelezea kwa kina ni vipi vikundi yatakayotekeleza mradi huu yalivyochaguliwa.
Fanya kazi kwa sababu walikuwa wanaangalia pia ni nani anafanya kazi sana, ni nani anafanya kazi lakini hana pesa. Kwa hivyo zile majina zilikuwa nyingi, lakini walikuja waka shortlist na kuselect 10. Na hizi shirika 10 ni mashirika ambayo imekuwa tu ya Isiolo ya community based, but wanafanya kazi mashinani. Kwa hivyo kuna vile sasa tumegawa, kuna mashirika 4 watafanya kazi Burat, mashirika 4 watafanya kazi Ngaremara, lakini kuna mashirika 2 watakata cross. Kuna shirika la Medics au watakata cross, alafu tuko na shirika ya youth ambayo mambo yao mengi ni mambo na media, mambo na social media ama kufanya activism through media, so hawa pia watakata cross. Kwa hivyo siku ya leo ni kulaunch project na kuhakikisha ku kick off the project.
My name is Pascalia. I work for Horn of Africa Institute. We are a women-led organization working in empowering and promoting the rights of women and girls in Isiolo County. And we are here today as a WLO under the PLAN project. They have a project that they are launching today. The project objective is prevention and response to SGBVs in the communities here in Isiolo, particularly in the wards of Ngaremara and Burat. And we'll be working in Burat as on Horn of Africa Institute. And our major activities that we're going to do within the project is response, especially in terms of GBV, amplifying the voices of women, and also establishing community action teams in terms of referral system. These teams will be able to support us in prevention, response, and also timely reporting of SGBVs in Burat County.